Yes, mtazamaji, nipo na mwanafunzi kutokea St. Christina Girls Secondary School katika maonyesho ya Shule Excellence Fair 2025. Mdogo wangu, mambo vipi?
Poa.
Kwanza kabisa unaitwa nani?
Naitwa Eunice Lois Chipaika. Nasoma kombi ya PCB from St. Christina Girls Secondary School ambayo ipo Tanga.
Upo kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha sita.
Kidato cha sita. By the way, ni kitu kizuri sana. Mwalimu wako ameelezea kuhusiana na wanafunzi huwa mnatengeneza perfume. Na hapa mezani naziona perfume hizi hapa hizi. Wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wametengeneza hizi perfume?
Ndio, mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao nimeweza kutengeneza hizi perfume kwa kutumia vitu ambavyo vinatokana na mazingira ya shuleni kwetu.
Unajua kwa haraka haraka kidogo inakuwa ni ngumu mwanafunzi wa kidato cha sita kutengeneza perfume. Kwa shule yenu mliwezaje kufanikiwa wanafunzi kutengeneza perfume?
Kwa shule yetu tumeweza kufanikiwa kutokana na maelekezo na mafundisho ambayo tunapewa na walimu wetu na zile club ambazo zimeanzishwa shuleni, ambapo kila Ijumaa huwa tuna attend hizo club. Kupitia hizo club tunapata nafasi ya kujifunza vitu ambavyo ni outside ya academics, vitu ambavyo ni multi skills na vitu vinginevyo, ambapo moja wapo ni chemistry club ambapo tumeweza kujifunza utengenezaji wa perfume.
Okay, unaizungumziaje shule yako?
Actually shule yangu ni nzuri in all basics, nikiongelea masuala ya performance kama ambavyo mwalimu wangu ameweza kuongelea namna ambavyo tunafaulu, na pia nikiongelea in terms of multi skills excellence kama ambavyo school motto yetu inasema, pia tumeweza kujitahidi kufanya vizuri kama ambavyo mwenyewe unaona tunajifunza vitu mbalimbali, nutrition, computer, any there are a lot of clubs. Ukiangalia pia kuna club ya language, vitu vingi tunakuwa tunajifunza. Kwa kupitia ile shule I see doors openings za opportunities nyingi za mimi kuweza kufika sehemu nyingi zaidi.
Okay, by the way unavyoongea unaonekana una enjoy sana kutokana na shule ambayo unaisoma. Tungetamani kufahamu kitu gani ambacho umekipenda sana kutokea shuleni kwenu?
Kutoka shuleni kwangu kitu ambacho nimekipenda sana ni the opportunities, yani multi skills, the way they build us kwenye multi skills. Maana if I compare shule niliyopo saizi na my past school, my past school ilikuwa na deal sana na mambo ya academics, lakini when I came to here nakuta kwamba ni I learn a lot of opportunities. Nakuta yani mnajifunza vitu vingi, they give you doors to go in different areas. Kwa I enjoy that thing because it's my passion. So tu nisome, nisome, but they should show me where my future is. Yeah.
Okay, lakini pia naomba uzungumze kitu cha mwisho kabisa kwa mwanafunzi ambaye labda angetamani kuja katika shule yenu ya St. Christina Girls Secondary School.
Mimi namshauri sana yani aweze kuja because I personally enjoy the environment there. Ata enjoy kila sekta kuanzia academics, multi skills, ata enjoy chakula, ata enjoy everything there is just nice. The environment is cool, very conducive environment for you to study. Kwa mimi nawaalika wote, wengi wazidi kuja ili waweze kuenjoy kama ambavyo mimi I feel very happy about my school.
Ikitokea sasa umemaliza katika shule ya St. Christina Girls Secondary School, kitu gani ambacho hautowahi kukisahau katika maisha yako ya St. Christina Girls Secondary School?
Kwa kweli sitosahau namna ambavyo yani I can say the chances ambazo the school has given me. Hii sio mara ya kwanza mimi kuja sehemu hii hapa, tumewahi kupelekwa Muheza, tumewahi kwenda competition mbalimbali ambazo nikienda kule napata kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho sitokaa nikisahau from St. Christina, namna ambavyo imenifundisha life. Yeah.
Okay, mdogo wangu mambo vipi?
Salama.
Okay, unajisikiaje kufika katika maonyesho ya leo hivi?
Najisikia mwenye bahati na furaha sana kwani ni watu wachache ambao wanapata bahati kama hizi. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa pia nasikia bahati na faraja sana.
Okay, kitu kizuri by the way. Kwanza kabisa unaitwa nani?
Naitwa Fatma, nimetokea St. Christina Girls Secondary School na nipo kidato cha nne.
Okay. Nimekuona unachezea hivi vitu hivi, sijajua vitu gani. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Hivi hapa nina product mbili kutoka St. Christina ambazo zimetengenezwa katika mazingira ya shule kabisa, ambao tuna unga wa uji na tuna cookies ambao watu wengi wanadhania ni biskuti, ambazo nimetengenezea na flavor mbali mbali ambazo kuziwekea ladha iwe nzuri. Na huu uji ni kwa ajili ya watu ambao wana magonjwa ya kisukari, sio wenye magonjwa ya kisukari tu, na wengine pia ambao wanatarajiwa kuwa na magonjwa ya kisukari. Na kwa hiyo tumeutengeneza ili kuprevent watu kuwa na magonjwa ambayo ni ya kisukari ambayo sio ya kuambukizwa, non-communicable diseases.
Okay, lakini pia nimeona kuna mashine ambayo ulikuwa unaichezea hii hapa hii. Hichi kwanza kitu gani hichi? Tukianza na hichi kwanza, alafu huku kwingine tutafuata.
Hii mashine tunaita ni grinder kwa sababu unga wetu umetumia vitu tofauti tofauti ili kupata kutengeneza, na hivyo vitu havijakobolewa, tunaziita non-refined products. Tunaviweka humu ili viwe grinded. Ukishavi grind vinakuja inatokea product kama hii. Kwa hiyo grinder inasaidia unga kuwa imara Na tumetumia non-refined products kwa sababu kupunguza concentration ya carbohydrates ndani ya miili yetu ambazo zinasaidia kuprevent hizo non-communicable diseases ambazo nilizielezea at first.
Okay, naomba uelezee kuhusiana na hichi kitu. Hichi kitu kwanza kabisa kazi yake ni nini?
Kazi yake watu wengi wanapenda kufanya kama dessert. Dessert ni chakula, kwa mfano mtu kala kamaliza, lakini bado anataka afanye mdomo uwe na ladha. Kwa hiyo ndo anakula hizi. Hizi nimetumia flavor nne tofauti, ambayo ya kwanza ni red velvet, ya pili ni chocolate, ya tatu ni lemon na ya nne ni vanilla. Zote zinakuwa ni tamu na zinauzwa kwa bei rahisi tu. St. Christina Girls Secondary School hatutengenezi bidhaa tu ambazo zipo mbele yenu, lakini tumetengeneza bidhaa nyingi ambazo zinasaidia pia watu wanafunzi wa pale pale shuleni. Kwa mfano tunatengeneza keki ambazo hazina sukari nyingi kupelekea magonjwa. Pia St. Christina Girls School tuna provide education kwa watu kuhusu magonjwa, vyakula vinavyotakiwa watumie ili kujiondosha na magonjwa ambayo hayaambukizi na magonjwa ambayo yanaambukiza. Pia vitu tofauti tofauti tumetengeneza, mfano salad za Kiitalian ambazo tunajaribu kula vyakula ambavyo ni vya nje, sio tule tu vyakula vya ndani, lakini tunajaribu kula vyakula vya nje, lakini vyote vinakuwa health na vimetengenezwa katika conducive environment.
Okay, nimependa sana by the way ilivyo confidence yako na the way ambavyo unavyoelekeza hivi vitu namna ambavyo vinatumika. Naomba uzungumze kitu chochote kile kuhusiana na shule yako, kitu gani hasa ambacho umekipenda sana kutoka kwenye shule yako?
Shule yangu naifurahia kwanza kuita shule yangu. Nashukuru sana wazazi wangu kunipeleka shule kama hii kwa sababu napata maarifa ambayo ni mazuri. Mimi kama mimi najua lugha nne mpaka sasa ambazo ni Chinese, French, Kiswahili na Kiingereza. Kwa kupitia St. Christina nimeweza kujifunza lugha zote hizi. Sijui tu hizo, najua vitu kama hivi ambazo ni nutrition. Kwa hiyo mimi kama mimi nikimaliza masomo yangu naweza nikajiajiri mwenyewe kuwa nutrition department ambazo natoa education kwa watu, pia naweza nikaajiriwa. Kupelekea hivyo naweza kujipa uchumi mwenyewe. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa na shule kama hii ambayo inanipa maarifa mengi siku zote, na ninaomba Mungu shule yangu izidi kubarikiwa tu, sio katika matokeo lakini katika vitu vyote ambavyo vinafanyika pale shuleni kwetu.